Rashid naye na stress zake kwa nyumba anakanika ako depressed, ako tu kwa nyumba amekaa. Nikikuja hapa mtakunyesha venye ulikuwa unajua before. Unafikiri nimeisiaje?
Huyu ndio anajua kuliko watu wote.
Simu yako ndio inasema.
Simu yangu inasema, lakini niliachiliwa tarehe gani? Simuangalie na muangalie is
My question.
Na wakati tulikuuliza, unajua unajiuza na unajiuza hata.
text zilianza saa ngapi? You should ask.
Hiyo ni 29th lakini mwezi gani huwezi jua. Na namba 2.
Mimi hata niko na swali moja. Point ni anasema ati aliachiliwa hiyo time. My question is, simu ni ya nani? Simu ni yake. Ni yako wallpaper. Ndio hii. Huu ni yeye. Si ndio hii director. Ni yako wallpaper. So it is you. And you are told to delete. Mama Rashid analia. Nitamwambia aje? Huoni kama unachoka? Yani you knew what she has been going through. Juzi tu ulikuwa unalia, oh, ukisema oh, niachilie, atitolewa police station uende ukanyonyeshe mtoto. Mara oh, ulikuwa unajua kila kitu. What is wrong with you? Hauchoki kutesa wenye hawana nguvu ama ulikuwa unafikiria hatutaachana na yeye?
Sasa mimi sijui. Mimi hiyo maneno ingine mimi hiyo sijui.
Mama Rashid saa hii,
Mimi sijui sasa.
what do you want me to tell her?
Sijui.
Hautaki ukweli ujulikane.
Mimi sijasema ukweli sijui. Si wewe ushasoma na ushapeana maneno.
Mama Rashid has been Acha kukua mkali. Ukikuwa mkali unakuwa mkali.
Wewe jua hivyo. Hivyo umejua na hivyo unashinda ukinipiganisha na Mama Rashid.
Mimi nimekupiganisha.
Piganisha kabisa. Piganisha.
Sasa unakuwa mkali juu.
Hata I wish singeenda kumtafuta. I wish singeshughulika.
Sasa
That's all.
Na wewe pia I wish singekuachilia.
unakuwa mkali.
I wish singekuachilia wewe.
Tupendane basi hivyo kama mimi nimesaidia hivyo, nimesaidia mnaongea hivyo.
Kama ulikuwa unajua before.
I wish singerudisha.
Kama ulikuwa unajua tu kitambo.
Singejua.
Hiyo ndio inaniuma.
Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Mama Rashid amefika. Kuja, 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 kuja.
Wewe wachana na Mama Rashid wewe. Ni nini?
We need to know.
Kwani unafikiria na kuogopa?
Niachilie, niachilie bwana.
Nini? Nini? Hebu leta simu yangu wewe.
Wapi Mama Rashid? No.
Nini?
Sijui tunaulizana nini?
Ni nini?
Sijui tunaulizana nini?
Nini? Tunaulizana nini? Kwanza wewe hata ninafaa kukata hii shingo yako wewe.
Sijui tunaulizana nini? Sijui tunaulizana nini? I don't know what is wrong with you.
Huyu kisirani yake hapa.
Sijui nini mbaya na wewe. Ambia Mama Rashid ukweli.
Tena umeanza za panga.
Ukweli gani? Wewe ni ukweli gani naambiwa?
Ambia Mama Rashid ukweli. Ambia Mama Rashid ukweli.
Ni ukweli gani namwambia?
Can you tell Mama Rashid the truth?
Huyu hata heri ningepita na yeye. Na hiyo panga.
Mwambie ukweli ama niseme?
Si useme, hebu leta simu yangu.
Can you tell Mama Rashid the truth?
Leta simu yangu.
Tell Mama Rashid goja, goja.
Leta simu yangu wewe.
Ebu, ebu, ebu.
Goja, goja, goja. Hebu wacha kunifuata.
Nakufuata nini? Kwani mimi nakuogopa?
Wacha kunifuata.
Wewe leta simu wewe.
Ni nini wewe?
Niachilie, niachilie.
Nini?
Hebu
Hebu leta simu.
Niachilie, niachilie. Tell Mama Rashid the truth. Mwambie ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani yeye anaambiwa?
Mwambie ukweli kuhusu mtoto wake.
Mtoto wake nini? Si alipata mtoto wake, si ako na mtoto wake.
Mwambie ukweli.
Wewe leta simu yangu wewe.
Ni nini?
Wachana mambo na simu bwana.
Simwambie nipe simu yangu basi.
Na si uniambie ukweli yenye unaomba uniambie.
Na si mwambie ukweli.
Mimi sina ukweli namwambia. Wewe unajua sana mwerevu.
Tuwashie simu. Tuwashie simu.
Chizi wewe. Hebu lete simu.
Weka password. Weka password. Weka password.
Sieki, sieki.
Weka password.
Nimesema sieki.
Weka password.
Wewe ni nani unaniambia?
Or else, si mimi ni Yuzzy na wewe ni wewe.
Wewe ni Baba Kamau? Sieki, sieki.
Weka password. Weka password.
Nitaweka nikitaka, sieki.
Kwani ni ukweli gani
Kiambia Mama Rashid.
Si umwambie ukweli basi.
imeonekana?
Rashid has been communicating with her mpaka huyu akiwa cell.
What?
Achana na huyu.
Unasikia? Nimesanitize, amekuja hapa, I was asking a different story. Saa hii nikaingia kwa simu yake kuangalia, nikamuuliza, have you been talking to Rashid? Nikapata paka ile yenye ilikuwa that ati alienda kwa notebook, nikamwambia hako ka passport thin. Niko hapa, niko na kasample. Hapa ndipo hiyo vitu zinakuanga tu kama kadari haka. Nikaonyeshana very good haka. Ati alipata akapata kameandikwa my best friend, kanamba kameandikwa mahali. Now I'm asking my question. Kumbe alikuwa anajua because ni Rashid mwenyewe alimtuma. The moment ulitextiwa Facebook ukaambiwa that oh mom I'm coming soon sijui whatever. Kumbe huyo alikuwa anajua akiwa cell.
Yaani wewe umekuwa ukinibeba akili hizo siku zote hivyo.
Achana huyu chizi.
Washa simu, washa simu.
Hiyo kuhangaika umehangaika umekuwa ukijua.
Sieki, sieki, sieki.
Washa simu.
Sieki, sieki.
Washa simu. Tuwekee pin.
Sieki pin na sieki password.
Tuwekee pin.
Yaani ilikuwa mpaka ushikwe utupwe ndani ndio utoe Rashid.
Hakuna kitu naeka. Hakuna kitu naeka.
Tuwekee pin.
Sieki. Si wewe ndio unajua sana mbea.
Siwekee tuonyeshe Mama Rashid.
Sieki. Sieki.
Tuweke password.
Hey, si nimesema sieki.
Vitu zote ziko hapa, everything is in this phone. My question is, si vitu tushaona na akaambiwa make sure that you delete because hao mafala wataingia kwa simu yako waiangalie.
Ukiwa fala mmoja.
Sijakataa. Now my question is, nilikamuuliza
We mama. Ulikuwa unajua history yote?
Achana huyu.
simple question.
Yeye ndio anajua. Si ni anakupea?
Washa simu, washa simu,
Singoje upewe.
Ulikuwa unajua kwenye Rashid
washa simu.
Mimi sikuwa najua.
anakaa? Ni after siku mbili tatu umempata.
Weka password, weka password.
Mimi sikuwa najua.
Mimi niliuliza a very simple question.
So ulijua?
Mimi sikuwa najua mahali kitu kama hiyo.
A very simple question. One day sijui leo umetoka cell. The next day mshapata Rashid. Aje.
Ilikuwa siku 4.
Usitubebe ufala.
Nani amekubeba ufala?
Usitubebe ufala. Hebu tuweke password.
Sieki.
Si unasema hatujui. Tuweke password.
Simu ni yangu, sieki.
Tuweke password.
Kama wewe unajua sana, hata password ungekuwa unajua.
Reset hii simu.
Eka.
Reset hii simu. Reset that phone. Tuweke ambie mama Rashid ukweli.
Nimesema si unajua sana na wewe ndio unajua.
Okay, ni ukweli gani uko nayo?
Hata simu reset.
Na mbona sasa hutaki ifunguliwe kama ni uongo?
Mbona hutaki ifunguliwe?
Si hata ifunguliwe.
Nilisema aje pale, ngoja ngoja. Ngoja. Tulipokaa pale.
Yaani mimi nafikiri mambo zinaisha zinazidi kukua.
Mimi nasema hivi Mama Rashid, tulipokaa pale nilikuambia namba mahali nilitoa kwa diary.
Ulitoa kwa diary. Kwa ya notebook.
Ndio hiyo sasa.
Now my question is, that information alikuwa nayo. Kwani mimi ndo mjinga hapa?
Kwa hivyo ni mimi ananipanga, si ndio?
Hii information mpaka kuambiwa aende kwa diary, ati enda kwa nyumba yenyu yenye tulikuwa tunakaa kwa room yako. Enda uchukue that kabook, kuna namba nimeandika my best friend. Call that number. Huyo mzee ndio tunakaa na yeye. Sasa niambie mnakaaje na huyo mzee alafu tena huyo anakuambia ati alienda kutafuta akapata vitabu.
Wewe unajua wewe sijui ni nini unaongelelea wewe.
I'm asking you.
Unajua sijui ni nini unaongelelea.
Nimekuambia uweke password.
Ni nini unaongelelea wewe?
Weka password.
Password ya nini?
Weka password yawa.
Ya nini?
Wewe mama unanirudisha zero, unanirudisha nasikia tu kujaa gas.
Si bora uliona Rashid.
Bora nilimuona akikua aje. Ha? Rashid mpaka sana nasiwa na kanseliwa kwa nyumba.
Sasa wewe ulikuwa unataka mtoto.
Hata siwezi mleta hapa kwa nini? Siwezi mleta hapa bado.
Hata usimlete hapa, usimlete.
Huku umejaza mapepo.
Nimekwambia uweke Jesus.
Usimlete.
Juu kama hey.
Usimlete hapa.
Hey.
This is what nimesema because I want unakaa nini?
Sasa ndaaminiaje hizo vitu
Nini?
The first day, goja, the first day, kuna video nimeea before hii ingie.
zako zote zenye umekuwa ukisema, ndaaminiaje?
There's that video. Everything is on camera. Iko kwa lens, nimeiweka yote kwa camera.
Sasa in short.
Nauliza a very simple question.
Meme, in short meme, unataka aje?
So ulikuwa unajua kila kitu, ulikuwa unabeba wewe ufala.
Fungua simu yako.
Ulikuwa unataka aje?
Fungua simu yako.
Ulikuwa unabeba Mama Rashid ufala ama?
Nilikuwa na mbeba ufala.
Uone kama anachoka kushinda akiutafuta.
Kama ulikuwa unajua kila kitu, ungeniambia.
Nilikuwa najua kila kitu aje.
Ndio maana ulikuwa unajifanya mzuri. Ukalisiwa leo, kesho mkapata Rashid. Aje? Aje?
Nilimpata kesho.
Aje?
Nilimpata kesho.
Alisema aje Mama Rashid?
Nilimpata kesho.
Alisema aje? Alisema alitoka cell.
Within 4 days, si kesho, within 4 days.
I'm asking like
Unajua aje kama hizo text zenye unasema tulikuwa tuna text, tulikuwa tunajua. Unajua aje kama nilianza kuzitafuta hiyo siku nilipata namba?
day 29 ni lini? Last month.
Kweli date 29 ni lini? Unaniuliza swali aje? We ilikuwa lini?
Na mbona mnakataa kufungua simu?
Mimi hata nashangaa, si ufungue tu, si umekataa kufungua simu ama unataka aje?
29 ilikuwa lini? Kweli niliachiliwa lini na leo ni tarehe ngapi?
Hebu fungua simu. Fungua simu.
Niliachiliwa lini na leo ni tarehe ngapi?
Leo ndio sijui ni 3 ama sijui ni date 3 ama date 4, but these are like 5 days behind.
Ah, wewe wachanga meme.
Goja, that 31st, ilikuwa 31st last month.
Cha maneno zako hapo.
Si ndio tulia that line?
Umekuwa ukicommunicate na Rashid.
Na
Nimekuwa nikicommunicate aje na yeye na sikuwa na simu.
Umekuwa ukijua mahali yuko.
Nimekuwa nikicommunicate aje?
wewe usikia anamwambia anatumia simu ya karao.
Ah.
So that means alikuwa kwa simu ya karao na deal.
Na namba na mkipiga alikuwa mteja, nilikuwa natumia gani?
Wakipanga hiyo story. Sikiza, let me tell you, simu ni kama hii ya mic. Hii simu ndio inatextiwa na mwenye ana text ako ndani na simu ya karao. Umenipata? So ati make sure that you delete kila kitu juu hao mafala wataingia kwa simu. So na ukaambia udelete. She was not expecting that sisi tutaingia kwa simu yake. Hakuwa anajua. So imemuiti kama surprise.
Inaniuma.
Imemuiti kama surprise.
Inaniuma tu sana.
Mukashikana mabeshte.
Yaani umenichezea hiyo kiasi.
Mimi sijakuchezea mahali. Juu hiyo siku nilipata namba ndio.
Yaani umenichezea hiyo kiasi.
Kwani wewe ulikuwa unataka nikupeleke aje tukatafute Rashidi nikijua nakupeleka wapi? Surely nilikuwa nakupelekea wapi?
Umenichezea.
Are you getting my point?
Kenye ninauliza na hivyo unaona nimenyamaza niko kusikiza. Tarehe zenye ulicommunicate na yeye.
Nauliza ilikuwa 29 na nilitoka date 29. Then 29 na nilitoka date
Kwa hivyo
Umesikia? Kwa hiyo video amesema hiyo ilikuwa ya asubuhi juu alirisiwa jio.
29.
Jioni. Now mi hata sijui kama ni jioni ama ni asubuhi. My point is, ulitoka leo sijui siku mbili ama siku moja mkapata Rashid.
Ni siku 4 na uache kushinda ukisema ni siku 2.
Goja, goja. Mi sijui. My question is, ile time ulikuwa cell, mbona hakuwa anapatikana hata tukimtafuta?
Ungempata wapi?
Oh, so wewe ndio ulikuwa unajua mahali yako. Ndio maana ulikuwa unataka ureleasiwe tupeleke. Ama mimi sielewi.
Sijui.
Wacha kukua mjeuri saa hii.
Ulikuwa unataka nauliza
Hapana. Ananiuliza huyu kwanza huyu ni nini anafuatana na mimi huyu?
Wacha kukua mjeuri saa hii. Wacha kukua mjeuri saa hii.
watu si wajinga bwana.
Ai.
Ngoja Mama Rashid, let me ask you something.
Wacha kuwa mjeuri saa hii na ndio tunaanza mambo. Juu hatujaguza pale kwa shamba. Hatujakaa chini na Rashid tuzungumze tujipange. Bado nimeanza mtoto wangu a relax kulingana na zile vitu amepitia. A relax. Hata wenye mnaniitisha Rashid, wachaneni na yeye kwanza. Haezi kuja hapa live. Vitu zenye zinafanyika hapa ni nyingi sana, anahitaji sasa kwanza akae huko. Kwanza akae.
I want to ask you something, Mama Rashid. Ile moment muliamuka mkaenda huko hiyo location mulipelekwa na huyu. What was the agreement between you two?
Si, kabla ndio atoke ndani alitoka tukatafuta Rashid. Na hizo wakati ndio tukatoka na yeye. Si alisema nimwache afue kwanza, sijui afanye nini amalize, apumzike.
Sijui. After kufua kupumzika, Rashid akapatikana.
Sasa sijui katika hiyo harakati za kupumzika na kufanya nini ndiye alikuwa na hiyo namba wakicommunicate akajua mali yuko, ama alikuwa anajua baadaye.
Usikii huyu ako na password ya Rashid Wanyama ya Facebook because I think sijui kama ni huyu ama nani alitext madhe.
Kitu na sasa mbona
Niko na hiyo text. Na kama uamini, go to that video yenye imeia hapa juu, sijui ni episode ngapi. Go check that video very well. Tukisanitize, hako na expect tutasanitize simu yake. Tukapata that alikutext akakwa ile message ulikuja nayo ya Facebook. So kitu imeniuma ni ulikuja hapo ukiwa very happy. Pia mimi nikakuwa very happy na sisi wote because ilisema Rashid mwenyewe amekutext. Tuka verify, tukaangalia account in the same. Now my question is, tushaangalia account, tushaangalia text, but alikuwa anajua conversation yote because tumeona amesema that oh, ati nilitext madhe nikamwambia ati you are coming soon, sijui you come soon, blah blah blah, the text yenye ulikuwa nayo. Na kukasirika kwake na hizo na vurugu zake ni because tushajua ukweli na ako nje. Sasa alikuwa amekuja kuplead with us Kevin bwanake atolewe.
kama hiyo ndio inaendelea atoki sahi? Kama hiyo ndio inaendelea, hata hiyo mambo zingine tutazungumzia na yeye huko ndani na Rashidi basi.
Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Yeah? Na ndio maana nimekuambia tell Mama Rashid the truth. Because you can't act like a hypocrite behind the back.
Hakuna truth hapo.
Usaidie hapa, usaidie hapa.
We shida yako ni nini?
Shida yangu ni ukweli.
Ukweli gani?
Mimi usiponiambia ukweli siwezi.
We wacha na maneno ya nini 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 nini.
Kama umesanitiziwa simu na ikaonekana shuali, unajua hata naumwa na kichwa.
Wewe hiyo tarehe 29 si ndio ulisema nililisiwe?
Kwani ulikuwa ulisiwe 29 na hey.
Hiyo 29 si ndio ulisema nililisiwe?
Mimi I have a question. Ulikuwa ulisiwe hiyo sijui 29 ama lini? But now unasema ulikaa 3 days.
Uko na meme mingi sana kata.
Ulikaa 3 days.
Uko na meme.
Mimi lazima nijue ukweli.
Uko na meme sana kata.
Whether ni kibaya.
Wewe wakati ulipiga simu nani alishika? Ni Rashidi ama ni rafiki yake?
Hey.
Ni rafiki yake, si ni hiyo namba yenye niliambiwa? Ni rafiki yake alichukua simu. Nikamuuliza, unajua fulani? Akaniambia yeye namjua na umemuona.
Na hii conversation yenyewe imepatikana kwa simu ni
Hii conversation.
Achana na
gani?
Na siwashe
huyu maneno zake.
Na si uwashe simu
simu.
Si unipe simu
nione.
Leta simu.
niwashe.
Washa simu. Washa simu.
Lete, ni nini?
Washa simu.
Kwani nimesema niseme siashi?
Washa simu, useme uambie nani? Washa simu.
Ni nini wewe unanileta juu?
Washa simu. Where is that conversation? This one. Soma hii conversation, Mama Rashid. Soma this conversation uniambie mimi ndio naota ama ni nani? Acha nikwambie, acha hata nikuonyeshe. Is that hiyo ya Facebook ndio sasa hii kwanza ndio inanipea pressure sana. Kwa wapi? Ona hata alikuwa anamuita my dear. Nimeona text zako my dear. Haya, acha nikuonyeshe. Here is ya Facebook. Iko wapi? Where is that text? Ati unakumbuka time ndio hii that one. Unakumbuka kuna time nilikutext FB. It was me.
Sasa mimi najua aje?
Okay, mimi ndo naota.
Sasa nauliza aje? It was me.
I'm asking
Mimi najua aje alikuwa yeye.
guys. Mimi sioti this text hapa. Unakumbuka kuna time nilikutext, iko wapi unaiona? Unakumbuka kuna time nilikutext FB. It was me.
It was you.
It was me. Now niambie, mimi ndio sijui kile nasema.
It was you mwenye ulikuwa unaniambia I'm coming soon.
Eh?
Eh?
Sasa hapo sijui mimi.
Sio Rashid, it was you.
Na after kutoka akapatikana.
Not me.
Unajua unatuchanganya ama uone hivyo?
Hapo mimi sijui.
It was me.
Sijui.
Sijui imekuwa hiyo text. So after kumtext Facebook, it was you.
Kwanza sasa Rashid alitoka kwa hiyo nyumba na nguo peke yake.
Guy, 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 guy. Eh.
Jua umejua hizo siku zote amekaa vitu zake ziko wapi?
Mimi sijui maneno ya vitu.
Juu inaonekana ulikuwa unajua hata mali yuko basi.
Mimi hakuna mahali nilikuwa najua
Kama ulikuwa
Hata kama
nakaa.
unajua,
ulijua basi ulijua kitambo.
Na ninakubali niache mtoto kusema ukweli.
kwani mtoto na Rashid naingilia wapi?
Unaweza acha juu labda ulikuwa unafikiri nitakuachilia.
Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Eh?
Ati?
Hapana.
Unaweza acha juu ulikuwa unajua vizuri sana
Hapana, hapana.
Ndio maana nimeuliza deal yenyu
nitakuachilia.
Hapana.
mkienda kuendea Rashid, what was the deal? Mlikuwa mmeagree aje nyinyi wawili wa mkoa wote?
Tuende Rashid turudi tusort vitu zetu.
Tutafute Rashid, eh.
Aha.
Tusort mambo za shamba.
Mshot msot.
Na mimi nimeamua kwanza Rashid akae kulingana na ile hali yako.
Aha.
Unaona? Sasa nimekuja hapa, zingine ndio hizi. Alikuwa anajua before. So vitu nyingi sana zimekukiwa.
Alikuwa anajua conversation yote. So she texted you to make you happy on Facebook. Ndio kuja utuambie, sisi unajua obvious tutafurahia because that is what you have been working for. So now my question is, why you mbona unatubeba ufala? Mpaka anasema make sure that tumedelete hizo stuff. Ndio mafala. Niko na hiyo text. Ala. Niko na hiyo text. Eh? Na nimeona text zako my dear. Eh? Okay.
Unajua na lack words ya kukuambia.
What? Do you know how painful it is?
Mimi hata nimeshindwa venye nitasema.
Na lack ya words za kukuambia kwa sababu nakushangaa. Ukalishe mtoto wako kwa nyumba, heri ukae ndani ujifanye ujui Rashid ako wapi, urudi uniplidi nikuachilie, uende kwa nyumba. Eh? Ukijua tu kwenye Rashid ako.
Mimi sikuwa najua kwenye yako.
Hukutaka akuje kwa sababu kuna kitu fishi hukutaka, imekufika mwisho.
Mimi sikuwa najua kwenye Rashid ako. Hivyo, sikuwa najua kwenye Rashid ako.
Imekufika mwisho, hukutaka apatikane kwa sababu ulijua kuna kitu fishi katikati ya zile shamba.
Hakuna.
Kuna kitu fishi wa manywele katikati ya zile shamba na ya kutaka Rashid apatikane. Amegonga ukuta juu amekaa sana, amegonga ukuta, akaona sasa afadhali niende tu nionyeshane kwenye yako.
Na sasa si amepatikana.
Ndio wamrelease. Akalee mtoto, akalee Frederick. Ama ni mimi nachanganyikiwa?
Hapo kuna kitu fishi, lazima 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 tujue lazima nijipange.
Ama ni mimi? Guys, mimi sioti. Mimi ndio hii my dear. Ndio hii. Ndio hii my dear. Nimeona text yako my dear. Umeiona director? You see? So mi ndio goja. Mi ndio naota ama nani? We naota. Mi sioti.
Mimi sijui.
Naota.
Hiyo sijui. Na usiniforce nijue na sijui.
I'm asking a very simple. Naota. Simu ni yangu ama ni yako?
Sijui.
Is it my phone or your phone?
Sasa nimekuambiaje? Umesema text ni za 29. Sasa after 29 endelea. Hivyo tu.
So she was not expecting that tutamsanitize kwa simu yake. So ni vile tu hata sijui what has happened. Na out of that sanitization tumejua all this.
Sasa mama, juu wewe nimejua ulikuwa unajua Rashidi kwenye yuko.
Mimi sikuwa najua. Sikuwa najua. Juu kama ningekuwa najua singepigia huyo simu.
Ulikuwa unamficha. Ulikuwa unaficha kwa nini?
Hakuna, singejua. Hata nyinyi reason mahali. Juu kusema ukweli, ningechukua simu nipigie mtu mwingine na yeye aniambilie ya nini na najua kwenye yako.
Si labda alikuambilia kitambo.
Si nimekuambia uende kwa diary kwa nyumba ukachukue that book.
Hapana, mimi sijui.
Uende uchukue that number ya best friend umpigie.
Sijui. Nilikuwa naenda kuchukua kwa diary nikijuanga najua kwenye yako.
See, because you was told to delete all the conversation.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Kwani nyumba ni ya nani? Nyumba si ni yake?
Ni yangu lakini sijui.
Alafu ulikuwa you was told to delete the conversation between the whole thing.
Kukuwa na nyumba hiyo sijui. Sasa nyumba ni yangu, yes, ni yangu. Sikatai. Na kama ningejua kwenye yako, kusema ukweli ningejua, singeshinda nikipigia huyo simu, ningeenda.
Na sasa iko hivi. Sasa iko hivi. Mimi siachilii mume wake sahi. Mpaka nikalishe Rashidi chini tuongee, aniambie hizi story zote vizuri.
Hata mimi nataka akuje. Nataka Rashidi tukae chini atupee story mzuri.
Simleti hapa sahi, hapa sahi naye simleti sahi.
Na akisema nirudishe vitu zake nitarudisha, sina shida mimi.
Mko na vituko nyingi sana hapa. Mimi sileti Rashid sahi hapa.
Mimi sina shida.
Naongea naye kwa nyumba kwanza, akalishe chini aniambie the whole story. Aliambia anko yake zenye aliambia anko yake, mimi ndo najua kwa hiyo yangu. Next ni mimi sasa nataka aniambie the whole story. Na ninajua atasema kama ni wangu kweli, atasema. Atasema. Atasema.
Kwa sababu kuna venye mumeficha Rashid, kwa sababu kuna kitu tu fish iko hapo ndani ya hizo makaratasi. Iko. Iko. Mkuwa na haja na yeye aje, juu alikuwa shamaliza kuwafanyia chenye aliyofanyia, akashika barabara akaenda. Mkajua aende kama ameendanga, hata mtaki kujua. Nakuambia naenda kumkalisha chini hapa, simleti leo wala kesho. Hapa simleti leo wala kesho. Na mume wako leo wala kesho akae huko ndani. Akae tu huko. Apumzike pumzike huko ndani. Juu mimi bado akili yangu sijatulia. Rashid ako na stress mingi sana.
Na si umemwonyesha sulete simu yangu.
Hata anataka kuzidi kupelekewa counseling.
Na si umemwonyesha sulete simu yangu.
Tutangoja tu apige.
Nani apige?
Labda mnapigianga usiku. Tutangoja tu.
Kwani unakaa na simu yangu? That is my private, my own phone, not yours.
Na sijakata. It's your phone. It is your phone, but it involves us.
Nipe simu. Nipe simu. We nipe simu.
Tulia hapa.
Sitaki kutulia, nipe simu.
Sasa hiyo sauti inatoka wapi na ilikuwa imeisha?
Tumeoneshana. Ngoja. Si umeoneshana?
Mbona iko na ngoja.
Si umeoneshana message?
Mimi I'm asking a very simple question.
Lete simu yangu wewe.
Nauliza.
Wewe, hii sauti imetoka wapi na ilikuwa imeisha?
Si ameoneshana
Hii
Sauti imetoka
message?
ukali
wapi?
Simu ni ya nini?
yote na ilikuwa imeisha juzi ulikuwa down.
Simu ni ya nini?
Sasa hii imeenda up kwa nini?
Juzi alikuwa
Simu ni ya nini?
Naweza irudisha tu down.
Hebu nipe simu yangu.
Naweza irudisha tu down.
Si umeshaona kenye ulikuwa unataka kuoneshana?
Sikiza ke, hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza.
Nipe simu yangu. Kumaliza nini? Ni nini unataka kuona?
Hatujamaliza. Nataka ukweli, nataka ukweli.
Ni nini unataka? Nipe simu. Hakuna ukweli ingine naongea na siongei tena. Leta simu.
Tunataka ukweli sisi.
Hakuna kitu ingine naongea.
Unajua utakuwa mkali na hakuna kitu mna solve.
Na mimi nimesema hakuna kitu ingine naongea.
Unaona? Utakuwa mkali.
Umesikia? Hakuna kitu ingine naongea.
Hautakuwa mkali ile ya panga na kesi bado uko nayo pale.
Period. Siongei, nitakuwa bubu sasa. Nipe simu.
Ati kesho?
Namwambia kesi bado hatujai withdraw pale na bado wewe uko mkali tu hapa.
Nimesemaje? Anipe simu. Si amesema ameoneshana mpaka kwa
Simu utapewa, kwani anaenda
Simu
huko mbele.
wapi na simu yako?
hata hatuna shida na hatuna haja na simu yako.
Anipe simu.
Si ako na yake, simu
Anipe simu.
Si niko na simu zangu.
yako lazima atakupea.
Anipe simu.
Tuambie ukweli. Ulikuwa unabeba ufala ndio utujustify.
Sijui, hakuna ukweli, siongei kitu ingine. Period.
Nauliza, ulikuwa unataka kujustify that ushapata peana document umekuwa mzuri ukuwe released.
Siongei ukweli ingine sasa.
Juu sioni, anajua sasa hii anafaa hata akae ndani.
Kama kenye natoa ni uongo, siongei.
Bane.
Si useme ukweli yako basi.
Sisemi ukweli ingine zaidi hapo.
Choka.
Nauliza, si useme ukweli yako basi.
Sawa basi, ongea peke yako.
Sema ukweli yako.
Hiyo nimeongea imetosha.
Sisi tunakusikiza. Sema ukweli yako basi.
Hiyo nimeongea na hiyo nimesema imetosha.
Unajua nimespend kiasi gani kutafuta huyo mtoto? Juu uko tu mkali. Nimespend kiasi gani ndio nipate huyo Rashid huyo? Huyo alikuwa tu anajua kwenye Rashid yuko, lakini ni sawa. Lakini ni sawa. Si uko na Kariuki, uko na Fredrick, uko sijui na nani. Ni sawa. Si wewe ulikuwa unajua tu nikizunguka hivyo vote.
Mimi sikuwa najua mahali. Sikuwa najua.
Jioni nakuja natafuta yuzi huku.
Juu kama ningejua na nimewapruvia singechukua simu nipige. Juu ningekupeleka direct.
Hizi messages ndio zinakuuza.
Hapana.
Nani alikuwa na simu yako kama si
Alisahau
Mimi
wewe
kudelete.
sijui hiyo.
ulitext?
Hiyo sijui juu kusema ukweli kama ningekuwa najua specific mahali yako. Hata hiyo siku nilishikwa, singekubali mtoto wangu akae hivyo. Akose kunyonya ati nilete yangu mtoto. Ningekuambilia ndio huyo ako kwa kina fulani. Sikuwa najua mimi kwenye yako.
Si labda ulikuwa unataka kuonyeshana strength of a woman.
Hakuna.
Vile woman wako strong.
Kabisa.
Hakuna strength of a woman.
Yeah?
Kushikania panga.
Because mi nauliza, it's your phone. Mi sijaiguza hii simu.
Kwanza huyu anikuje polepole.
Mi sijai Mimi hata sikujangi bio.
Unikuje polepole.
Nimeuliza, it is your phone. Mimi sijaiguza simu yake.
Nimekwambia unikuje polepole. Come slowly.
I've never touched.
Unikuje polepole. Juu wewe kama ningepata nafasi ningepita na hii shingo yako.
Leo tena haina shida. Mi niko tayari for violence.
Bado unazidi kuthreaten tu.
Huyu.
Bibi hata sina shida. Kuja na panga.
Unazidi kuthreaten.
Kuthreaten nini? Sasa hivi unasema kuthreaten Mama Rashidi.
Unazidi kuthreaten.
Huyu ningepita na yeye.
Unajua ukizidi kusema hivyo unarudishwa tu ndani. Juu hata saa hii Korira kupitie tu na hapa asikie bado unaendelea kuthreaten na uko nje.
Haina shida. Huyu.
Haya, na unaendaga unaripoti. We endelea tu.
Bado na reporting. But mbona ubebe Mama Rashid ujinga? Do you know the cost of
Wewe wacha kuchocha. Unachocha nini?
Unaona cost ya kutafuta mtoto? Si kama unaelewa. Eh?
Sio kuchocha.
Sasa Rashid amepatikana, yes, sikatai, amepatikana.
Unachocha nini? Wewe.
But now the point is, kumbe you knew all this. Kwani what was your plan?
Nilikuwa najua unataka aje sasa.
Eh? Plan yako ilikuwa gani?
Ulikuwa unataka aje? Unataka aje?
Ashasema alikuwa anajua.
Nilikuwa najua unataka aje in short. Nilikuwa najua.
Nataka tu urudishwe ndani sasa.
Na sasa juu ulikuwa unajua ulipata nini?
Sasa muende ndani wote sasa.
Sasa si amesema nilikuwa najua, nilikuwa
What did you gain?
Ulipata nini sasa?
najua.
Ulipata nini? Baada ya kunitesa hivyo vyote umepata mshahara gani?
Nilikuwa najua akisema ninajua.
Mimi sijasema, mimi nimesoma.
Umesema ninajua.
Mimi nimesoma.
Umesoma.
We goja.
29.
Nauliza, I'm asking you I'm asking you a very simple question.
Yes, 29, sijui 30, sijui 11, sijui what. Mimi sitaki kujua.
Mimi nimesoma text kwa simu yake. Hii simu si yangu.
Yaani amesema alikuwa anajua.
Ehe.
Yaani ulikuwa unajua.
Nilikuwa najua juu anajua, nilikuwa najua.
Sasa what is this? Kwa ati nilikuwa najua juu unajua.
That's all. Nilikuwa najua juu wewe ulikuwa unajua.
Hii simu si yangu.
Si una force niseme nilikuwa najua, nilikuwa najua juu ulikuwa unajua. Hivyo tu. In short.
Anakuforce ama text zako ndio zinasema?
Anani force niseme hivyo.
Si text zako ndio zinakupeana.
Hii simu ni yangu.
Keni, niliachiliwa siku gani?
Na text ndio hii.
29. Na text ni ya 29.
Na kwa nini unaambiwa ufute?
Mbona unaambia udelete?
Mimi sijui.
Kwa
Unaambia ufute kwa nini?
Mimi sijui.
sababu mko na some things zenye ziko fishy fishy.
Hakuna vitu hidden. Mimi sijui. Kama ningekuwa nimeachiliwa tarehe 1 ama 30th, hiyo ingekuwa kuna venye nilikuwa najua na mjue. Lakini hiyo siku ndio niliachiliwa. Maybe that day ndio nilipatikana. Juu sikuwa na simu.
Hiyo siku alituambia kuna kitu wamefanya. Ulisema vizuri sana umefua nguo.
Alituambia alikuwa anafua sijui.
Hata nikakuja nikapata umeanika manguo mingi sana hapo nje kwako na hukujua nilikutrace. Nikaona umeanguka umeanika nguo mingi sana na nikarudi. Hapo ulikuja ukasema ulikuwa umechoka. Lazima ungepumzika, lazima ungekaa na mtoto wako, lazima ungefua. Ulitutajia kitu na nikakuuliza kuna step umechukua, ukaniambia hakuna.
Strength of a woman.
Ndio unataka kuanza.
Hakuna, singeongea uongo. Singeongea uongo.
Hakuna na ndio hii message.
Hakuna mahali nilikuwa najua kitu. Sikuwa najua anything.
Unajua huyo ana argue na fact. Ni kitu tunaona. Na mimi si mwenyewe nimeandika.
Sikuwa najua anything.
Simu si yangu. Me have never touched her phone. Today is the first time.
Sikuwa najua anything.
Unajua mnanikula kichwa.
Now tell me
Wewe huku ulikuwa unajua, Amina ndio unang'ang'ana na kupona yake. Kevo kushinda akiambia afande pigia huyu mama simu akuja niachilie. Rashid naye na stress zake kwa nyumba anakanika ako depressed, ako tu kwa nyumba amekaa. Nikikuja hapa mtakunyesha venye ulikuwa unajua before. Unafikiri nimehisiaje?
Huyu ndio anajua kuliko watu wote.
Simu yako ndio inasema.
Simu yangu inasema, lakini niliachiliwa tarehe gani? Simuangalie na muangalie is
my question.
Na wakati tulikuuliza, unajua unajiuza na unajiuza hata.
text zilianza saa ngapi? You should ask.
Hiyo ni 29th lakini mwezi gani huwezi jua. Na namba 2.
Mimi hata niko na swali moja. Point ni anasema ati aliachiliwa hiyo time. My question is, simu ni ya nani? Simu ni yake. Ni yako wallpaper. Ndio hii. Huu ni yeye. Si ndio hii director. Ni yako wallpaper. So it is you. And you are told to delete. Mama Rashid analia. Nitamwambia aje? Huoni kama unachoka? Yani you knew what she has been going through. Juzi tu ulikuwa unalia, oh, ukisema oh, niachilie, atitolewa police station uende ukanyonyeshe mtoto. Mara oh, ulikuwa unajua kila kitu. What is wrong with you? Hauchoki kutesa wenye hawana nguvu ama ulikuwa unafikiria hatutaachana na yeye?
Sasa mimi sijui. Mimi hiyo maneno ingine mimi hiyo sijui.
Mama Rashid saa hii,
Mimi sijui sasa.
what do you want me to tell her?
Sijui.
Hautaki ukweli ujulikane.
Mimi sijasema ukweli sijui.
Mama Rashid has been
Si wewe ushasoma na ushapeana maneno.
Acha kukua mkali. Ukikuwa mkali unakuwa mkali.
Wewe jua hivyo, hivyo umejua na hivyo unashinda ukinipiganisha na Mama Rashid.
Mimi nimekupiganisha.
Piganisha kabisa.
Mimi nimekupiganisha.
Piganisha.
Sasa unakuwa mkali juu.
Hata I wish singeenda kumtafuta. I wish singeshughulika.
Sasa
That's all.
Na wewe pia I wish singekuachilia.
unakuwa mkali.
I wish singekuachilia wewe.
Nikae ndani. Basi hivyo kama mimi nimesaidia hivyo, nimesaidia mnaongea hivyo.
Kama ulikuwa unajua before.
I wish singerudisha.
Kama ulikuwa unajua tu kitambo.
Singejua.
Hiyo ndio inaniuma.
Sikuwa najua. Sikuwa najua. Juu singekubali nishikwe hapa, ninaletwa hapa, ninaletwa hapa kama ningekuwa najua. Hivyo tu.
Unaweza.
Siwezi.
Tumeona makurutu wengi sana.
Siwezi kubali ninaletwa mpaka nalala huku chini.
Unaweza, kuna watu ukaza. Hata mwizi upigwa aseme mwenzake na asemi anakufa peke yake.
Ai.
Unaweza.
Siwezi. Siwezi.
Kuna oath yote maybe ushaikula.
Nimesema siongei tena. Sawa? Achana na mimi.
Ulipewa oath.
We director, post hiyo kitu.
Ama what? Ulipewa oath gani?
Hakuna kitu naongea.
Ulipewa oath gani?
Post that thing.
Ana unapost ni mimi niko naye. Kwani are you telling me to do my job?
Sasa fanya hivi, kama ni hivyo mimi natoka naenda.
Sawa, enda.
Haya. Usiniulize maswali mingi.
Enda.
Utayajibu huko mbele.
Enda.
Utayajibu tu huko mbele.
Enda.
Sijui enda.
Utayajibu tu huko. Si unaripotingi asubuhi na saa 6. Kwanza mtaniambia kwa nini mtoto wangu ako depressed. Utayajibu huko. Wacha aende. Tutakutana asubuhi, si unaripoti?
Mama Rashid. We. Miss.
Imeniuma. Hata nasikia tu kichwa inaniuma. Imeniuma. Mtu yani kikulacho ni hapa. Uko na yeye mnazunguka. Nilijifanya nikasema acha nifunge tumbo na roho. Tutembee tu. Kumbe ananitembeza mahali yeye anajua, alijua kitambo. Imeniuma. Lakini akakijua ako na watoto. Akakijua tu ako na watoto. Imeniuma kabisa.
We.
Kabisa. Kabisa.
We.
Kabisa. Niliambia Uncle Amina akupigia, alikupigia.
Amenipigia, I'm expecting even Amina. Sijui ataletwa nani. Mi hata we. Mi sijui niseme nini guys. Guys, mimi sijui niseme nini. But the good thing is that amesahau simu. So we are going to get more information from this phone. Sijui ashaenda.